Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiliza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, wewe lako ni rahisi, ni kujisajili kwenye channel hii ama kujiandikisha ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni bure, haina gharama, haina malipo. Kazi ni rahisi tu, unabonyeza button hilo la alama lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kuambia kwamba kuna habari mpya ambazo zimeingia. Baada ya hayo yote, usisahau jambo la maana zaidi kubonyeza button hilo la alama la kidole limeandikwa like ama aimer. Hapo utakuwa umetusapoti ukifinya button hiyo ya like ama aimer. Na bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 20 mwezi ni wa sita mwaka ni wa 2026. Habari zetu kama kawaida tutazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Na moja kwa moja tutaelekea huku Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa na mambo yaendelea kuwa mabaya zaidi kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la M23 Twirwaneho, ambapo wanakabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC, Wazalendo, kundi la jeshi la Burundi. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye uwanja wa mapambano ambapo habari zetu tutazianzia huku tarafani Fizi katika provinsi ya Sud Kivu, Haut Plateau ya Minembwe. Macho yote ya wana Wakongomani wengi sana walio Nord Kivu na Sud Kivu yanaangalia Minembwe. Kila Mkongo ambaye yuko karibu huko na yule ambaye anafuatilia siasa ya hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na vita inayoendelea hapa nchini ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Nord Kivu na Sud Kivu, kwa sasa macho yake na masikio yake yako hapa Minembwe ili ajue matokeo ya yale yanayoendelea baada ya muda usiopungua siku 13 wakipigana mfululizo jeshi la taifa FARDC, Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi wakipigana na kundi la M23 pamoja na Twirwaneho. Moja kwa moja kwenye uwanja wa mapambano, acha tukuambie hali vile ilivyo kwa sasa. Ni baada ya siku kadhaa, siku mbili, ambapo jeshi la taifa FARDC kupitia msemaji wa jeshi la taifa Bwa Sokola Sud Reagan akitangaza kuwa wameweza kuingia mjini Minembwe Centre na kuirécupérer. Siyo yeye peke yake ambaye ametangaza haya, lakini pia mshauri wa Rais Felix Antoine Tshisekedi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo anayejulikana kwa jina la Kongolo ambaye ni wa kabila la Kinyamulenge, naye pia alikuwa kwenye ukuta wake wa Twitter ametangaza kuwa wameweza kudhibiti mji wa Minembwe ama Minembwe Centre na kufukuza kundi la waasi wa Twirwaneho, kulingana na yeye Kongolo Munyamulenge ambaye ni mshauri wa Rais Felix Antoine Tshisekedi. Habari hizo ziliripotiwa hivyo, lakini baadaye tuliona upande wa Twirwaneho ukisema ya kwamba jeshi la taifa FARDC hawajafika Minembwe Centre. Wengine wakasema ya kwamba jeshi la taifa kupitia msemaji wake Reagan wa Kola Sid Sid pamoja na mshauri wa Rais Felix Antoine Tshisekedi Kongolo wa kabila la Kinyamulenge wakasema kwamba hawa wote wameweza kudanganya kwa kuwa Minembwe Centre hawajakamata. Lakini nimekuja kuelewa kwa nini hawa wazee wawili walikuwa wakiandika hayo na kutangaza hayo. Kusema ukweli, kupitia haya habari ambazo zinazotufikia kwa sasa, yale ambayo yametangazwa na Afande Mavugo ambaye ni mmoja wa jeshi la Twirwaneho, kamanda anayejulikana kwa jina la PC Mavugo ambaye ni wa kabila la Wavira, amesema ya kwamba jeshi la taifa FARDC walikuwa wamefika Ilundu na kudhibiti maeneo ya Ilundu, Bidegu, Rubemba na Gitave, ambapo kusema ukweli, kulingana na tangazo la hawa wandugu walikuwa wakitangaza wameshika, wamekamata mji wa Minembwe, ni kama walikuwa wamekamata. Yeye Mavugo mwenyewe amethibitisha, huyu ni kamanda katika jeshi la taifa ni kamanda katika jeshi la Twirwaneho, amethibitisha kwamba kuwa maeneo ambapo jeshi la taifa FARDC walikuwa wamekamata wakipitia axe ya Ilundu, amesema ilikuwa ni kilomita 3 ili uingie Madegu Centre ama centre ya Minembwe. Hapo Madegu Centre ndiyo kunapatikana komine Minembwe, ndiyo kunapatikana uwanja wa ndege, kumaanisha kwamba ni kweli walikuwa wameingia. Ikiwa walikuwa wamedhibiti vijiji hivyo ambavyo vya kwanza, pili, tatu, nne, tano, na wakabakisha kilomita 3 ili waweze kuingia Minembwe Centre. Lakini mambo yamekuja kubadilika leo na yameweza kukua mabaya. Leo hii tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa 2026, mambo yamekuwa mabaya. Hali kwenye uwanja wa mapambano yamebadilika pakubwa zaidi. Habari tunazo zinasema ya kwamba mnamo leo asubuhi wakati mida ya saa 9 ya usiku, jeshi la taifa FARDC Le Hibou wameweza kushambulia kundi hili la Twirwaneho. Habari tunazo zinathibitisha kwamba walipigana, ilipofika mida ya saa 4 wakipigana, jeshi la Twirwaneho wameweza kuleta ama kutumia Twirwaneho na M23 ndege za aina za drone. Habari zinasema ya kwamba ndege tatu za aina ya drone zimekuja zikashambulia jeshi la taifa FARDC, jeshi la Burundi na Wazalendo. Habari zinasema ya kwamba baada ya jeshi la taifa FARDC pamoja na jeshi la Burundi na Wazalendo, baada ya kushambuliwa na ndege za aina ya drone zisiokuwa na rubani za kundi la waasi wa M23, jeshi la taifa limeweza kurudi nyuma. Habari zinasema ya kwamba wameweza kuwatoa kwenye vijiji hivi, vijiji vifuatavyo: kijiji kinachojulikana kama kwa Buhimba, maeneo mengine yanayojulikana kama kwa Harera na Ilundu na Gitave na mlima inayojulikana kama Ruhinamavi. Hii Ruhinamavi ilikuwa ikiwasumbua sana jeshi la Twirwaneho, ambapo jeshi la taifa walikuwa wameidhibiti na kutumia hizo maeneo kwa kutumia silaha ambazo zinazopiga mbali kiasi. Mlima huyu ambayo ulikuwa kikwazo kwa kundi hili la M23 na Twirwaneho Ruhinamavi, jeshi la Rehibu walikuwa wameingia ikiwa usiku na wamepigana hapo kwa mida ya siku 3 bila kuwatoa kwenye huo mlima. Kwa sasa leo, baada ya kutumia ndege hizi, habari zinasema kwamba jeshi la taifa FARDC wameweza kurudishwa nyuma. Ilikuwa ni furaha kwenye jeshi hili la Twirwaneho, vile wanaongea hapo Minembwe Centre, wameonekana kwenye mavideo wakicelebrate, ambapo pia kamanda wao mkubwa General Sematama Charles aliyekuwa kanari kwenye jeshi la taifa FARDC ameonekana hapo Minembwe akiwa pamoja na raia. Kwa sasa jeshi la taifa limeelekezwa maeneo yanayojulikana kama Rubemba, Bidegu, wakielekea njia ya Point Zéro. Sina la ziada na kutakia kila la heri. Kesho tutakuletea habari zingine tukujuze hali vile ilivyo. Asante sana.